هو الشهر الإيمان ونزل القرآن. أهلا يا رمضان، أهلا يا رمضان، أهلا يا رمضان، أهلا يا رمضان.
Kidau kantia mifumo mibichi humu, naona moshi mpaka vyooni. Kidau, hebu njoo.
Anaambia.
Untia mafumo mabichi humu, mbona moshi uko mwingi mno?
Hamna mangu, vinaiva tu hivyo, imebaki tukifika jioni tayari ishakuwa.
Haya, sasa sikiliza. Leo ni Ramadhani ya ngapi?
Leo ndio kwanza tuna Ramadhani ya kwanza.
Haya, sasa kama ni Ramadhani ya kwanza, hichi kijungu kike kipya hichi. Unifahamu sijui. Na kijungu kikiwa kipya inakuwa si ahalabu kuchafuka haraka.
Yeah.
Sasa mimi mke wangu nataka ujipange vizuri na kuweka mzigo humu ndani. Kwa sababu hichi ni kipindi cha kulia tu. Kipindi hichi kikija, aliyekuwa hana shavu huota shavu, eh? Aliyekuwa hana yaja, eh? Ushafahamu, eh?
Ndio.
Kwa hivyo nataka nikulete mzigo wa dukani ama wa supermarket nikujazie ili tupate mambo mazuri muda wa kufutari na kufunguza. Tupate ule dono dono ule. Si tena twachukua hapa kwenye kijiwali tutahakati njaa vizuri, eh?
Kama kuku. Kama kuku.
Aka lazima tupige dono dono kama jogo eti. Ushafahamu, eh? Ehe, kwa sababu ni kipindi cha mali kifupi. Hiki ni kipindi cha kulia mke wangu. Kwa sababu haiwezekani mtu kufunga toka saa 12 mpaka saa 12 ya jioni kisha ukaja ukanilisha njugu. Ni uongo mke wangu. Yatakiwa kama pana busati alichafue. Iwe mpawali, iwe ngupata hambi hapo, iwe mpa njugu mawe, iwe mpa vitobwesha. Maana hiyo chai tu mke wangu nataka tupike chai ya design tatu. Chai ya maziwa na chai ya nkanda. Nataka tupike na chai ya nchai chai. Unifahamu sijui. Nakupa hili peni hili. Nataka uniandikie ukitakacho. Shika. Upesi upesi jikaze basi mimi nataka nitoke.
Najikaza mume wangu. Ngoja nikachukue buku. Ngoja nikuandikie futari zinavyokuwa mume wangu.
Eh?
Nivae na wewe nakujua unavyopenda mambo mazuri mazuri hivi.
Na sifa mie.
Sasa subiri mkate itakuwa. Au unachelewa?
Ah, andika, andika, andika maana nicheleweshe. Mke wangu mbichi wewe. Nakuoa uje unifanyie hivyo nitakavyo tu Ramadhani hii ukijaliwa. Mfungo mosi ukinibuguzi warudi kwako kwenu.
Sasa jirani ningezipata wapi? Nimechelewa mwenyewe kupata raha, unaona sasa hivi ishaanza kunenepa na mwezi tu na nenepa kama hivi.
Twende zetu na bado hujanenepa nitakavyo. Mimi kama hujatumbuka sawa ukamwaga machango mimi siriziki.
Ah, mume wangu sije kanikataa tu nikaburi sana. Chapati. Hapa tunatakiwa tuwe na samli, kuku,
Eka!
samaki.
Eka!
Alafu tunatakiwa tulijaze friji kwa sababu Ramadhani yote hii tutakuwa tule kuku na samaki tunenepe. Hasa wewe ulikuwa huna mwili.
Eka! Hebu eka. Wewe lako ni kusema tu, kufanya ni juu yangu.
Mimi nakujua mume wangu, maana nakupenda eti.
Tayari. Yashakutosha?
Hiyo ameshanitosha mume wangu.
Mke wangu usije nilaumu.
Hapana, kama kuna vingine ambao utaviona kwa sokoni utaviongezea.
Haya. Basi mimi natoka.
Subiri kabla hujatoka maana. Sawa. Haya ndio mahaba yenyewe.
Ah!
Tena kwa huko kama upate mwanamke mwingine akuweke sawa, afu mimi unaniacha tu hapa.
Ah, mke wangu hakuna mtu hata mmoja nitakaye sasa. Ndugu yangu kushanizika. Bado kwenda kunifukia tu kondosha uvundo hapa duniani. Na ukisikia udugu ule wa damu hasa basi ndio huu. Na hao vijana wa zamani wekuwa na misemo yao wakisema kuwa akufaaye kwa ziki huyo ndio kwako rafiki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Wakaendelea kusema vijana wa zamani, siku zote nkaagana upwa basi hali chakula kikavu. Mie naamini hayo.
Ushamaliza kutongoa?
Nataka uzungumze.
Mie mwanangu yangu mimi mawili tu. Ala si boboji sana. Shanifahamu eh?
Ehe.
Yangu mimi mawili. Ya kwanza nitakayojua mie uzijue tarehe zetu tu. Basi. Na la pili.
Ehe.
Na la pili. Tusijevutana. Tusijevutana kichilingi mwanangu. Mwanangu, mwanangu, kichilingi hicho kiangalie kichilingi baba. Hakunielewa.
Anishakufahamu.
Kunitenda na ntungi kichwani chako.
Nishakusikila.
Kichilingi hicho.
Wala usiwe na wasiwasi.
Ma sulufi wa Arabu asema sulufi wa halafu. Sulufi.
Haya, kama Waarabu wasema sulufi
Haya. Udugu tuzikane
na kufana.
na tupendane.
Ndo kama hivi leo kushanifaa.
Shanifahamu eh? Ukinipenda mie na mimi nitampenda mpaka shemeji. Tusije tukaharibiana siku mzee.
Mimi nishakufahamu tukijali.
Ushanifahamu eh?
Ehe.
Haya.
Yache. Shame.
Ankolo.
Ha?
Karibu.
Haya. Hebu nataka unipimie unga kilo 20 wa ngano. Kisha nataka unipe na dumu zima la mafuta ya kula. Unifahamu sijui.
Nakufahamu.
Na huko kwenye kipolo mna nini huko?
Hizo ntambi.
Basi hili polo moja usijelitia tena dukani, liache hapa hapa litangia kwenye hisabu eh.
Ndio.
Haya. Nataka unitafutie njugu mawe zipo?
Nyingi kasa hivi.
Basi pima njugu mawe kilo 25. Kwa sababu yule shemegio kwa njugu mawe lazidi wa nazi. Haya. Kuna na hichi kimoja hichi. Sukari. Pima sukari kilo 20.
Kasa.
Wanifahamu lakini nikwambiavyo?
Fahamu.
Nataka unga mhogo wauza hapa.
Au kama mhogo si.
Kwa sababu nataka niupate japo kilo 10. Napenda ujue mhogo mi Ramadhani.
Mwenye mtama nzuri.
Eh?
Mtama je? Mtama.
Haya. Kwa sababu nataka nivikusanye hivi vitu yule shemegi asijepata tabu kwenye futari. Maana Ramadhani twatakiwa tule, hatutakiwi tukae na njaa.
Ndijenga futarisha.
Ah, sindifutarisha. Ndaijaza nyumba mpate nivimbiwe. Kwa sababu saizi kasaidi twataka ule dono dono. Mtu akivimbiwa, ami karibu mshughulikie huyu.
Asalamu alaykum. Ah, Shame Kibwasa vipi?
Wa alaykum salam.
Karibu mwami.
Ah, inshallah.
Ehe. Kwa sababu saizi yatakiwa mtu akifunga hata akifunguza basi si chini ya nyungu 7 mpaka 8 mpaka 9 ndani awe kashaziweka tayari kwa ajili ya kuja kula. Usikae na njaa kiasi hicho wakati kufunga. Eh? Sumu basi tufunge tupate afya. Kwa hivyo tunataka tufunge tule ndo tupate hiyo afya. Kwa hivyo wewe vitu vyake tayari.
Haya.
Bwana Hamkura.
Ha?
Bwana samahani kidogo namchukua kidogo.
Haina shida bwana.
Haya. Haya, ikamate kabisa hii. Viweke tayari naja. Hapa. Haya, niambia.
Haya ndugu yangu wewe, hebu nifahamishe. Una kisinia au una karamu? Au ndo Ramadhani ya kwanza unaingia kwenye futarisho?
Haya, kumbe kujasikia yale nilikuwa nikiyatongoa hapo kwa Idi Shame.
Mtu unapita hapo na kusikia una listi nzima unataja pale hii sijui kunde, maharage, sijui vipopoo, sijui nini.
Ni kweli. Na kwenye kufutarisha. Nitamfutarisha nani mie Ramadhani ya kwanza? Wakati mie mwenyewe sijala hasa nikakinai bwana Zero. Yatakiwa mie nile mpaka mvimbiwe kumi la kwanza. Kisha kumi la pili kama yupo mwenye rizikie tamhitaji afutari. Hayupo, subeti bila habari, wahansa swalawati sana. Kila mmoja atabeba zigole. Huu ni jiwa kanga huu, ukikosa mayai utaokota manyoya. Nifahamu sijui.
Bwana Hamkoro, inavyoonyesha dhana nzima ya Ramadhani hujaijua bado.
Haya, kwa nini?
Na ndio maana tunaambiwa tusome. Ikiwa kama sisi ni Waislamu, basi tunatakiwa tuwe na ibada moja wapo ya kusoma dini ya Kiislamu, tuifahamu vizuri sana.
Na Mungu ameshasema hana haja ya ibada ya mja alikuwa hana ilmu nayo. Bwana Hamkorwa, elimu ya Ramadhani huna. Ramadhani si utumwa, sawa?
Msikiliza.
Ramadhani ni moja ya mwezi mtukufu wa ibada, kwa ajili ya ibada.
Sawa, ni kweli. Mimi hilo nalijua, japo kwa elimu yangu sio ile kubwa kama waliopita nyuma. Lakini Zero, hutaweza funga wewe subuhi mpaka jioni usile. Sasa mimi sina elimu ya Ramadhani vipi? Na tunaambiwa siye tule na tunywe.
Ni kweli, kulu washrabu, kuleni na munywe. Kweli Allah amezungumza hivyo, lakini vilivyo vya halali, sawa eh? Sio munywe kinywaji chochote tu, unywe kilicho cha halali. Bwana Hamkorwa, dhana ya ibada hii ya kufunga ya somo ni kujitakasa kwa Mola wako, na ndiyo maana ikawekwa mwaka hadi mwaka, kwa sababu madhambi yote binadamu tunafanya mengi sie. Huu mwili wa binadamu, mwili wetu huu unatakiwa ujifresh kidogo, upate tiba ndugu yangu. Ushanifahamu? Tiba yake sio kwenda hospitali, huu unajitibu wenyewe ikifika mwezi wa Ramadhani.
Zero, nakula pia ni tiba.
La haula wala quwwata.
Nakula pia ni tiba.
Ni kweli, lakini sio kama kula kama hivyo, haitakiwi. Hiyo ni inaitwa ni israfu. Huko ni kufanya israfu. Allah hapendi kufanya israfu. Sawa? Nataka unielewe vizuri ndugu yangu.
Wezungumza.
We hata kama una pesa, hata kama umeenda kukopa, najua Hamkorwa huna pesa, hapo mkopo tu. Ushanifahamu? Nafahamu vizuri ndugu yangu, huo ni mkopo tu. Lakini ndugu yangu unajitia madeni bure. Mwezi wa Ramadhani Allah analeta rehma na riski yake. Ndugu yangu nakwambia, we hata ukiwa huna kitu, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani utakula na utashiba. Hata kama huna kitu, usiende kujitia madeni ndugu yangu. Hata kama huna kitu ndugu yangu, utakula na utashiba kwa uwezo wake Allah. Haitakiwi kufanya kitu kama hichi. Kuna watu, nakupa nasaha, kuna watu maskini ya Mungu hawakijui, wapo wanaishi, hawajifaharishi kama hivi. Sawa? Uwezo wa kwenda kukopa wanao kama ulivyokuwa na wewe, lakini hawajifaharishi kama hivi kwenda kuchukua mavitu ukaingia damage kubwa. Wapo hawana kitu maskini. Haya maswala waachie hao waliokuwa nje ya dini yetu, ndio mambo yao ya kula kula. Sisi hatutakiwi kula kabisa, kutuka nini, sisi tule kidogo, au sio, tuondoshe njaa tu, tuendelee na kula. Iko huko ndugu yangu, akhera huko.
Wapi?
Au huitaki pepo wewe?
Hakuna asiyetaka pepo, lakini yataka ipambaniwe.
Huko ndo kwenye kula, kupambania yenyewe sio kwenye kula. Ndo kama hivi unajibidisha katika ibada ya saumu, ibada za usiku, ibada za sala, ushanifahamu? Maana kama ingelikuwa bwana Hamkorwa, hivi vitu vyote unavichukua kwa lengo la kwenda kufutarisha, basi ingekuwa aula zaidi. Maana kumfutarisha mtu yule mtu mmoja, basi thawabu zake hazimithiliki ndugu yangu. Sikwambii watu wengi, kuanzia wawili, watatu, wanne.
Haya, na kama ninakuja futarisha watu 10 kwangu,
Ndugu yangu, tena ungefanya la busara kweli ukanianza na mie,
ninakufahamu Zero.
maana sadaka huanzia nyumbani na mie ni mtu wako wa karibu,
Kuanzia nyumbani. Ni kweli. Ni kweli.
kuliko kuchukua madude haya na kuwapia mimi madude yataoza haya, yatatobolewa na wadudu, yatabakia haya. Tupo hapa hapa.
Na hapa mtaani kama kuna watu wafikao 7 tu kama nyie, basi nina imani wenda ungia peponi, basi na mtaa huu utakuwepo.
Mashaallah, jazakallahu khair. Amina ya rabbil alamin. Amin. Sasa bwana Hamkorwa, mimi nikuulize swali. Lakini msikitini sijawahi kukuona.
Wenyewe wakaa mbele eti.
Bwana Hamkorwa, Tusidanganyane, tumo ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haitakiwi kusema uongo.
Ni kweli.
Ndugu yangu, wewe kusali husali.
Amini nikwambiavyo, wewe wakaa mbele.
Mara ya mwisho nilikuona msikitini katika msiba wa tunasalia jeneza, salatu jeneza ya mzee Abedi Kausei, ndo mara ya mwisho ninakuona pale.
Basi utakushaniona, wataka unione vipi tena?
Ndugu yangu, haitakiwi. Wewe utanizonga mimi, lakini Allah hazongeki. Sasa mimi nakwambia hivi, nakupa nasaha. Huu mwezi huu ndio mwezi wa kuchuma, sio kuchuma madafu wala mbirimbi, ndugu yangu, kuchuma thawabu na kheri. Sawa eh? Tuache upuuzi wote, tuingie msikitini, kwa maana sala moja ile ya sunna ni sawa sawa na malipo yake na faradhi, ni sawa sawa na kwamba umeswali faradhi ile sunna moja ya rakaa hizi ni sawa sawa na faradhi, na ukisali faradhi ni sawa sawa na faradhi 70 zile papa papa 70 kwa faradhi hii moja.
Basi ndezo eti.
Akatoka hapo ati
Ukiunganisha na tarawehe.
Aho, kuna tarawehe, kuna sala za usiku hizo.
Mama. Ama kuna mambo hatuyajui, ama kweli binadamu si sawa. Na laiti ingelikuwa sote ni sawa binadamu, basi tungemkufuru Mungu. Huyu hezungumza eti huyu kanambia ukweli, ama kweli umeona ndiye
Rudi nyuma kwenda zako.
ukanichukulia huyu ni mwepesi, kumbe ana uzito. Na siku zote silaha nzito hasa ni elimu. Lile panga, jembe, sururu, yale mashaka, tuna matatizo na polisi. Silaha nzito ni elimu, kwa sababu mtu humkuti nayo. Idisha mpaka karatasi yangu hebu.
Yasona msingi nyuma kuachia, vyema Qur'ani kuishikilia, waja tukithiri sadaka kutoa, tutende kheri apende jalia, swala za usiku tuziswali pia, dua endelevu atukajiombea.
Tumuombe Mola kheri biiznillah, atulinde waja